Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Manyama. Ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na ya kijamii ndani ya nchi yetu na mengine yanayotokea katika mataifa mbalimbali. Sote tu mashahidi ya hali na mambo yanayoendelea hasa katika nchi jirani iliyo katika jumuiya yetu ya maendeleo ya kusini mwa Afrika, yaani SADC, nchi ya Afrika ya Kusini. Sote tunatambua ya kwamba Afrika Kusini ni moja ya taifa tajiri katika bara la Afrika, taifa ambalo limeendelea kiuchumi, kiviwanda, taifa lenye maendeleo makubwa sana ukilinganisha na mataifa mengi ya bara la Afrika. Na kutokana na maendeleo yake hayo na hatua kubwa ambayo South Africa au Afrika Kusini wameifikia, imepelekea watu wengi wa Afrika kutoka mabara mbalimbali na Waafrika kutoka nchi mbalimbali kwenda kuanzisha biashara pamoja na makazi yao katika nchi ya Afrika Kusini. Hivi karibuni sote tumeshuhudia juu ya matukio ambayo kimsingi si ya kiungwana na yamesikitisha, lakini pia na kutia doa nchi ya Afrika Kusini na bara letu la Afrika kwa ujumla. Binafsi nimesikitishwa sana, najua watu wa Tanzania wengi watakuwa wamesikitishwa sana na hali inayoendelea Afrika Kusini, hasa ya kuvamia makazi na maeneo ya biashara na kuchoma biashara pamoja na mali zinazomilikiwa na watu weusi, hasa wa Afrika wenzetu kutoka mataifa mbalimbali ambao wamekwenda kuanzisha biashara zao katika nchi ya Afrika Kusini. Jambo hili ni baya sana na ambalo kimsingi limetia doa bara letu la Afrika, ya kwamba kwa kweli wa Afrika bado tuna safari ndefu ya kufika hatua ya kujenga ule umoja na mshikamano kama bara la Afrika. Matukio ambayo yanatokea South Africa yanapaswa kupingwa na kukemewa na kila mtu, kila Mwafrika mwenye nia njema, kwa sababu wazee wetu waliopigania uhuru wa mataifa yetu mbalimbali, wakina Kwame Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere na wengine wengi, walipigania uhuru wetu, akiwemo na Mzee Nelson Mandela, rais wa kwanza wa Afrika Kusini. Walipigania uhuru wa mataifa haya ili tusaidiane, tuhakikishe ya kwamba Waafrika tunaungana. Hii mipaka tulionayo katika bara la Afrika leo hii, tuna Tanzania, tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Rwanda, tuna Burundi. Ni mipaka ambayo iliwekwa na wakoloni kwenye mkutano wao mkubwa wa Berlin, tunaita Berlin Conference wa mwaka 1884-85. Maana yake ni nini? Ni kwamba sisi wa Afrika ni bara moja, ni ndugu. Hii mipaka hii ambayo tunasema ni colonial hangover iliwekwa tu na hawa mabeberu kwa lengo la kutugawa, kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba tunakosa kushirikiana ili watimize matakwa na malengo waliokuwa nayo. Jambo linalosikitisha ni kwamba wenzetu wa Afrika Kusini, wa Afrika wenzetu hawa wamesahau hilo, wamesahau mchango mkubwa wa mataifa mbalimbali, Tanzania ikiwa mmojawapo, Zambia ikiwa mmojawapo, Nigeria ikiwa mmojawapo na mataifa mengine yanayozunguka Afrika Kusini, hasa wakati wanapambana na sera za ubaguzi wa rangi, the apartheid policy. Nchi nyingi za Kiafrika ziliungana kuhakikisha ya kwamba Afrika Kusini inaepukana na sera hii ya kibaguzi na inapata uhuru wake kamili. Lakini leo hii ndugu zetu Afrika Kusini, kwa masikitiko makubwa, wamesahau hilo na wameamua kuwaua na kuharibu mali za Waafrika wenzao. Ninapenda kutoa masikitiko yangu, lakini pia na kuwakumbusha ndugu zetu Afrika Kusini ya kwamba bara letu la Afrika ni moja, na sisi kama Waafrika tunapaswa kuwa kitu kimoja. Tusikubali mipaka iliyowekwa na wakoloni ikajenga chuki miongoni mwetu na kutufanya tutengane. Huu ni wakati wa Afrika wa kukimbia na kuhakikisha tunakuwa wamoja na kujenga umoja wetu kuliko hata ilivyokuwa huko nyuma kwa wazee wetu waliotangulia mbele za haki. Tunahitaji umoja kuliko kitu chochote kile ili tuweze kupambana na mataifa mengine makubwa yaliyoendelea. Waafrika tusikubali kutengana. Umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja wetu ndio sauti yetu, umoja wetu ndio maendeleo yetu. Tunapoungana kwa kitu kimoja kama Waafrika, bila kujali huyu ni Mkenya, huyu ni Mganda, huyu ni Mwethiopia, lakini tukajua kwamba sisi sote ni Waafrika na adui yetu mkubwa ni umasikini. Adui yetu mkubwa ni yule anayeiba rasilimali zetu sisi. Hatutakiwi kufika hatua wa Afrika tukaanza kuinuliana silaha na kuuana sisi kwa sisi. Nitoe wito kwa Waafrika wenzangu ya kwamba huu ni wakati wa kuungana. Huu ni wakati wa kuwa wamoja. Huu ni wakati wa kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Ndio maana tunaona leo limeandaliwa kongamano kubwa la kibiashara kati ya Uganda na Tanzania. Marais wa nchi hizi mbili wamekutana pamoja na wafanyabiashara na watendaji wa serikali katika ngazi mbalimbali ya mataifa haya mawili ili kuimarisha umoja, kuimarisha ushirikiano katika nyanja za kibiashara. Ndugu zangu, huo ndio mwelekeo ambalo bara la Afrika tunapaswa kulichukua na wenzetu Afrika Kusini wanapaswa kulijua hilo. Tunatakiwa kuungana. Wenzetu mataifa ya magharibi wameshaendelea, wako mbali sana. Sisi bado tuna safari ndefu kufika walipofika. Hatuwezi kufika kwenye maendeleo makubwa waliofikia wenzetu ikiwa tutaendekeza chuki na kukubali kutumiwa na mabeberu, kuuana sisi kwa sisi wa Afrika na kuchukiana. Tunaporuhusu movement za wafanyabiashara na uwekezaji miongoni mwetu sisi wa Afrika, ndipo mataifa yetu yana uwezo wa kukua kwa kasi sana. Lakini tukikubali kufungiana hii mipaka hii na kudhani ya kwamba mimi Mtanzania nitaendelea peke yangu bila kumhitaji Mkenya, bila kumhitaji Mganda, tunakosea sana tukiendekeza tabia na mitazamo ya namna hiyo. Wakati umefika wa Afrika tusimame kwa kauli moja, tukemee mauaji, tukemee uharibifu na movement yoyote ya kihovu inayoendelea Afrika Kusini. Tuipinge kauli movement hizo, tupinge vitendo hivyo. Tunahitaji kuambia wenzetu wa Afrika Kusini, sisi sote ni wa Afrika, sisi sote ni ndugu. Tunahitaji kuungana, tunahitaji kushirikiana. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wa Tanzania na mataifa mengine. Nimeona kwenye baadhi ya mataifa Zambia, nimeona kwenye baadhi ya mataifa Nigeria, na wenyewe wameanza kulipiza kisasi kwa baadhi ya makampuni na mali za South Africa walio katika nchi zao. Sisi kama Watanzania, niombe tusifike huko, tusifike huko. Tunahitaji umoja sana na mshikamano kuliko jambo lolote. Matatizo haya yanayotokea, ninaamini yana uwezo wa kutatulika kwa njia ya mazungumzo na njia za kidiplomasia kuliko kufanya malipizi, jambo ambalo litaendelea kuwasha moto zaidi. Kunapokuwa na mazingira ambayo mwenzako amewasha moto, wewe mwenye hekima unatakiwa utumie mbinu yoyote kuuzima ule moto, na si na wewe uwashe moto. Tutalibomoa bara letu la Afrika. Viongozi wetu, wazee wetu wamewekeza kwa nguvu kubwa kwa muda wao na wametumia rasilimali nyingi wakina Mwalimu Nyerere na wenzake kupigania umoja wa bara la Afrika, na wengine walihatarisha hata maisha yao kwa ajili ya umoja wa bara la Afrika. Niombe kizazi cha leo ambacho tumepokea kijiti cha wazee wetu hawa, tupambane kuhimiza umoja wa Waafrika. Nikimuona Mkenya nimuone ni ndugu yangu, nikimuona Mganda nimuone ni ndugu yangu, nikimuona mtu wa South Africa nimuone ni ndugu yangu. Nitoe wito kwa viongozi na marais wetu walioko madarakani, kwenye vikao vya Umoja wa Afrika, kwenye vikao vya jumuiya mbalimbali za kikanda, ECOWAS, SADC, East Africa, tuhimize umoja na undugu miongoni mwa Waafrika, na tusikubali mtu yoyote au taifa lolote lile lipandikize chuki miongoni mwa Waafrika na tukaanza kubaguana kwa nchi, kubaguana kwa ukabila, kubaguana kwa rangi.
Mwalimu Nyerere wakati wa uhai wake amepigania sana ubaguzi wa namna hii, na mzee huyu alifanikiwa. Ndio maana leo hii Watanzania tuko wamoja. Na maoni kutokana na hali ya mambo yanayoendelea Afrika Kusini, ni kweli baada ya mkutano wa nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika hapa nchini na kumkabidhi kijiti cha uwenyekiti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maanake kwa kipindi cha mwaka mmoja huu Tanzania ndio itakuwa mwenyekiti wa SADC. Na kwa sababu Tanzania ndio imepewa kuwa mwenyekiti, maana yake rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwakilishi wetu katika nyanja za kimataifa ndio anayekuwa mwenyekiti. Watu wamekuwa na maoni ya kwamba kinachotokea South Africa si kitu cha kiungwana, hivyo waondolewe SADC. Mimi niseme nipende kutofautiana na maoni hayo. Kwangu mimi umoja katika nchi za Afrika ni jambo la muhimu kuliko jambo lolote lile. Na mimi ninapoona kuna tatizo huwa napenda kwenda kwenye kiini cha tatizo na kusaidia kutatua tatizo kuliko kuongeza tatizo. Ni maamuzi au pendekezo la kusema kwamba Afrika Kusini tolewe SADC, kwangu mimi sioni kama linasaidia kutatua tatizo, bali litaongeza tatizo na chuki miongoni mwa Waafrika. Afrika Kusini ni mwanachama wa AU wa Umoja wa Afrika. Afrika Kusini ni mwanachama wa SADC. Na hizi regional integrations hizi zilianzishwa na hao wazee wetu huko, waliona mbali ya kwamba taifa moja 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 haliwezi kusonga mbele, linamhitaji na mwingine, linamhitaji na mwingine. Ile dhana waliokuwa nayo wazee wetu haijapitwa na wakati. Tena kwa wakati huu ndio muhimu sana, maana tuko kwenye vita ya uchumi, tunahitaji kuungana kweli kweli. Sote tumeshuhudia moja mapendekezo ya SADC ni kuungana na kupaza sauti kwenye jumuiya za kimataifa kupigania kuondolewa vikwazo kwa nchi ya Zimbabwe. Uchumi wa Zimbabwe unayumba kwa sababu ya vikwazo waliowekewa na jumuiya za kimataifa. Sasa ili vikwazo vile viweze kuondolewa, Tanzania apate sauti, South Africa apate sauti, Mkenya apate sauti, fulani apate sauti, ndipo wale mabeberu kule watasikia. Kwa hiyo dhana ya umoja na mshikamano miongoni mwa nchi za Afrika na Waafrika bado ina mashiko na ni muhimu sana kuliko wakati wowote katika maisha ya bara la Afrika. Kwa hiyo mimi niseme tutumie njia za kidiplomasia kukaa na viongozi wa taifa la Afrika Kusini, kushauriana nao, kujua kiini. Maana ya matukio haya sio kwamba ndio yametokea leo au jana, yamekuwa yakitokea yakijirudia, na kinachoshangaza wanaovamiwa ni Waafrika wenzetu, sio wazungu, sio Wachina, sio Wahindi. Sasa lazima kuna kitu kiko hapo, kama sio cha kihistoria, kuna sababu za kiuchumi au sababu za kiusalama. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa SADC ikae chini na viongozi. Tuna mwenyekiti wetu Rais Magufuli, mwenyekiti wa SADC, tuna secretariat ya SADC na tuna kamati mbalimbali ndani ya SADC, kamati ya ulinzi na usalama ndani ya SADC. Zikae na uongozi wa South Africa na kukutana na makundi mbalimbali ili tujue kiini cha fujo hizi ni nini na nini kiweze kufanyika. Kwa sababu pia lengo la SADC sio kuingilia mambo ya ndani ya utawala wa taifa, nchi mwanachama. Hapana. Nchi mwanachama ana uhuru wa kuendesha mambo yake ili mradi avunji sheria za kimataifa na haki za binadamu. Lakini kama jumuiya tuna nafasi ya kushauri, tuna nafasi ya kutoa ushauri kwamba mwenzetu kuna moja, mbili, tatu, hili linatutia doa kama SADC, linatutia doa kama Waafrika. Jumuiya ya SADC itimize wajibu wake, ikae kiungwana na uongozi wa Afrika Kusini, rais na viongozi wake, kukutana makundi mbalimbali, kutafuta suluhisho la kudumu la tatizo hili, kwamba nini kifanyike. Hao Afrika Kusini hawa ambao wamejenga chuki dhidi ya wenzao Afrika wenzao, nini chanzo cha chuki ile? Kwa sababu mimi naamini lazima kuna chanzo cha ile chuki. Hasa tutatue kile chanzo cha ile chuki ile, ndipo tutakuwa tumetibu tatizo hili. Tanzania tuna uzoefu mkubwa wa masuala ya kidiplomasia. Ninaamini tuna uwezo wa kutumia uzoefu tulionao wa masuala ya kidiplomasia tukaleta suluhisho la kudumu ndani ya Afrika Kusini juu ya jambo linaloendelea. Kwa hiyo kwangu mimi kuitoa SADC Afrika Kusini si pendekezo langu na wala siliungi mkono. Bado tunamhitaji Afrika Kusini, bado Afrika Kusini anatuhitaji sisi. Lakini pia tujue Afrika Kusini, ndugu yangu, haya yanayofanywa sio kwamba yanafanywa na Afrika Kusini wote.
Ni kikundi tu cha vijana wachache wachache, hasa katika miji mikubwa, ambao ndio wameamua kufanya hizo fujo. Kwa hiyo hatuwezi kuiadhibu nchi nzima kwa matendo yanayofanywa na vijana 100, vijana 50. Hapana, tutakuwa tumekosea sana. Tutakuwa tumekosea sana. Ni sawa sawa na hapa Dar es Salaam vijana kutoka Manzese waletelete fujo hivi and then tuadhibiwe nchi nzima. Sasa unaadhibu na watu wa Dodoma, unaadhibu na watu wa Arusha, unaadhibu na watu wa Mwanza. Hili jambo sio sahihi. Sio sahihi. Siku zote kwenye matendo ya kijinai kama hayo aadhibiwe muhusika, na tusifike hatua ya kuiadhibu nchi kwa sababu ya kikundi fulani cha watu. Mimi naamini serikali ya Afrika Kusini, tumeona tamko la Rais wa Afrika Kusini amelaani, nimeona hata tamko la viongozi wa upinzani Bwana Malema amelaani. Kwa hiyo ninaamini wa Afrika Kusini wengi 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 hawakubaliani na haya yanayoendelea. Hao wengi wema hao tuwaunge mkono kwa kutoa elimu kwa wale wachache ambao wanataka kuharibu umoja wetu Afrika, lakini pia tuingie kwa kina, tujue kina na kiini cha tatizo hili na nini kifanyike. Huo ndio wito wangu. SADC isiache Afrika Kusini peke yake, tushirikiane, tusaidie kutatua tatizo hili ili tuweze kuondokana nalo. Hasara ya jambo hili ni kutuchafua. Duniani sasa hivi watu wanapambana kukuza uchumi, watu wanapambana kuleta ajira kwa watu wao, viongozi wanapambana kuimarisha ulinzi na usalama na kuimarisha umoja. Ndio maana unaona tuna European Union, watu wanapambana kuimarisha umoja. Hili jambo la kuanza kuuana sisi wenyewe wa Afrika kwa Afrika ni jambo la aibu, ni jambo la ovyo, na ndio maana mimi nalikemea na kuomba jumuiya za kimataifa na kuwaomba Watanzania wenzangu tusikubali kubaguana kwa misingi ya udini, ukabila ama nchi tunazotoka. Tuimarishe umoja wa Afrika. Ifike hatua nikimuona Mzimbabwe nijue ni ndugu yangu, nikimuona Mwafrika Kusini nijue ni ndugu yangu. Sote watoto wa baba mmoja, baba yetu Afrika. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli linachafua sura nzuri ya bara letu la Afrika. Kuna hoja ya kisheria kwamba haya yanayotokea nini kitafanyika dhidi ya serikali. Duniani kote, niseme jukumu la serikali yoyote duniani ni kulinda mali na maisha ya raia wake, raia wake na raia wa kigeni katika nchi ile. Mtu yoyote yule anapoingia katika nchi yako, jukumu la ulinzi na usalama wa mali zake linakuwa chini ya serikali. Sasa mimi ninaamini serikali ya Afrika Kusini itachukua hatua zinazostahili juu ya kikundi cha watu wachache ambao wameamua kufanya uharamia huu wa kihuni kabisa wa kuua na kuharibu na kupora mali za watu. Naamini hatua za kisheria zitachukuliwa, na tumeshaanza kuona hata polisi wa Afrika Kusini wanachukua hatua ya kuzuia mambo kama hayo yasiendelee kutokea kwenye jamii. Jambo hili halijafika kwenye viwango vya kuchukuliwa hatua za sheria za kimataifa. Ninaamini bado lina uwezekano wa kushughulikiwa kwa sheria za ndani na wale wachache wakashughulikiwa. Kwa sababu haya yaliyofanyika sio kwamba yamefanywa kwa amri ya rais. Unajua, ingekuwa mauaji hayo yamefanywa kwa amri ya rais au kwa amri ya kiongozi yoyote wa serikali wa Afrika Kusini, tungekuwa tunaongea ni mambo mengine. Maana yake hapa ingebidi wapelekwe kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai The Hague huko, wakakutane na mkono wa watu huko Uholanzi. Lakini haya ambayo yamefanywa haya na mtu mmoja mmoja haya, huwezi kwenda kumshtaki Uholanzi, huwezi kwenda kushtaki Afrika Kusini kwa sababu kuna watu 10 20 wamevamia maduka ya Nigeria. Hapana, watashughulikiwa kwa sheria za ndani za Nigeria, za Afrika Kusini, na ninaamini serikali inafanya hivyo. Linakuwa jambo baya sana ikiwa hayo yamefanywa huku yakiungwa mkono na serikali. Serikali ya Afrika Kusini imewakana haya mambo na imekemea kwa nguvu zote ya kwamba hayafai, na imewaomba wananchi wake kutulia na kurudisha umoja na mshikamano na wananchi kutoka mataifa mengine ya Afrika. Kwa hiyo katika hili kwa kweli tuiombe tu serikali ya Afrika Kusini ijitahidi kutimiza wajibu wake. Najua wakati mwingine vitendo vya uovu hivi huwa vinapangwa kwa siri, na wakati mwingine hata bila vyombo vya ulinzi na usalama kujua, mnakuja kushangaa tu tayari watu wameshafika. Sasa mpaka mje mfike na kuzuia, inakuta madhara tayari ni makubwa. Ila tuombe vyombo vya ulinzi na usalama vya Afrika Kusini na mataifa yote ya Afrika kufanya kazi kwa nguvu zote ili kuhakikisha mipango ya uovu ambayo inaweza ikachafua umoja na mshikamano wa bara letu la Afrika Inadhibitiwa mapema kabla haijaleta madhara yoyote yaliyo makubwa. Afrika Kusini kwetu sisi kama Watanzania lina fundisho la kutufundisha ya kwamba amani ni tunu ya kipekee tuliyoachiwa na wazee wetu. Amani hii imejengwa kwa miaka mingi, lakini tusipokuwa makini sote na kuungana kwa pamoja na kuheshimu misingi ya haki za binadamu na utu na heshima ya Mwafrika, tukakubali kulewa tu ulevi usiokuwa na msingi, tuna uwezo wa kuipoteza amani yetu kwa sekunde, na tukaua diplomasia ya mahusiano mazuri tulionayo na mataifa mengine kwa sekunde. Leo hii uhusiano sasa wa South Africa na Nigeria umeshaingia kwenye shida. Nimesikia waziri wa mambo ya nje wa South Africa ameamuru kufunga ubalozi wa South Africa nchini Nigeria. Hayo yanaendelea katika mataifa mbalimbali, maandamano kila kona. Tusikubali Watanzania kufika huko. Tunapoona wenzetu wanaoishi nchini kutoka mataifa mbalimbali ni ndugu zetu, ili mradi wanaishi kwa mujibu wa sheria. Hata kama hawako hapa kwa mujibu wa sheria, toa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Tuna jeshi la polisi, tuna uhamiaji, lakini tusichukue jukumu la kwenda kuvamia maduka ya watu au nyumba za watu na kuwadhuru. Jambo hili hatukulelewa na wazee wetu. Litufundishe sisi kama Watanzania kuheshimiana na kuwajali wengine, lakini zaidi sana Uafrika wetu. Hili jambo la fedhea na la aibu sana. Hata kwenye mataifa ya huko nje wanafika hatua mpaka wanasema hawa Waafrika hawa hawajafika hatua hata ya kujitawala wao wenyewe. Maana kama wamefika hatua wanaanza kuuana wao wenyewe, ni mambo ya aibu sana. Watanzania tujifunze, tuilinde amani yetu. Watanzania tuwe kitovu cha kupigania umoja wa Afrika. Tuko kwenye vita ya kiuchumi. Tulitoka sasa kwenye vita ya ukombozi wa kisiasa. Sasa hivi tuko kwenye nyakati ya vita ya kiuchumi, ili kizazi kingine tunachokwenda kukikabidhi taifa letu na bara letu la Afrika tuwe tumetokana na umaskini uliokithiri katika bara letu la Afrika. Hatuwezi kupiga vita na kufanikiwa vita hii ya kiuchumi kama tutaanza kuuana sisi kwa sisi na kubaguana wenyewe. Tukiungana kama bara la Afrika, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kuliko watu wanavyotegemea. Kwanza kwa idadi ya watu tulionao, kwa rasilimali tulizonazo, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Hatutategemea masoko ya Ulaya na Marekani. Soko letu tu la Afrika kama tutalitumia vizuri kwa idadi ya watu tulionao, kwa rasilimali na utajiri mkubwa na mali asili ambazo Mungu ametujalia, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa na mataifa mengine yaliyoendelea yakashangaa. Lakini tukiendelea kuchinjana na kularuana sisi kwa sisi, ndugu zangu, kutoka kwenye dimbwi la umaskini itakuwa ni ndoto. Watanzania hatuna sababu ya kulipiza kisasi. Tunachoweza kufanya ni kuwaombea amani ndugu zetu, lakini pia na kupaza sauti kwa yeyote yule anayepata nafasi kuwaambia wenzetu Afrika Kusini, sio misingi tuliyolelewa na wazee wetu. Hatupaswi kubaguana. Kama kuna hoja za msingi wanazo, kuna vyombo vinavyohusika na hoja hizo. Lakini kuchukua sheria mkononi na kumdhuru mwenzako, Mwafrika mwenzako, ni dhambi mbaya sana na ni maamuzi ya hovyo sana. Niwaombe wajitafakari, watambue ya kwamba bara la Afrika sisi ni ndugu na tunapaswa kuwa kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na maendeleo ya bara letu la Afrika. Tusikubali kutumiwa, tusikubali kuanzisha fujo na kuwadhuru wenzetu. Kila Mwafrika kauli mbiu yake na nia yake iwe ni kupigana, kupambana, kuhakikisha kwamba Afrika tunakuwa kitu kimoja. Tukifanya hivyo tutafanikiwa na tutaepukana na dimbwi la umaskini uliokithiri katika bara letu la Afrika.